News TV, Jicho la Tatu.
Tumai mko vipoa, karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii siku ya leo tunataka tuweze kuangalia kifo tata ambacho kilishtua hii nchi, kifo ya lawyer ama wakili Paul Gicheru. Tuliweza kupokea ama taarifa hii iliweza kupokea Wakenya kwa njia ya mshtuko zaidi, ambapo unakumbuka lawyer Paul Gicheru aliweza kuwa, yeye ndiye alikuwa lawyer wa William Ruto ambaye ndio sasa rais wa tano wa hii nchi ya Kenya, ambapo yeye ndiye alikuwa lawyer wake, na bila shaka kesi ya yenye ilikuwa inamkumba William Ruto na mwanahabari Joshua Sang bila shaka iliweza kuendelea kule ICC, na hiyo kesi iliweza kutupiliwa mbali kwa kukosekana ushahidi wa kutosha. Hiyo ni 2016. Na washtakiwa wenye walikuwa huko walikuwa takriban washtakiwa sita, ikiwemo Uhuru Kenyatta, William Ruto, Sang na wengine wengi. So hiyo mashtaka ilikuja ikafutiliwa 2016 kwa sababu ya kukosa ushahidi wa kutosha. Na baada ya hapo sasa hiyo mahakama ya Hague ama ICC wakaweza kutaka kujua, je, ushahidi ilikuwaje tu mara moja washahidi wakaanza kubadilisha ushahidi, wengine wakakataa kutoa ushahidi, mashahidi wengine walifariki. So ICC ilianza kutaka kujua ni vipi ilifikia hapo. Ndiposa mtu kama lawyer ama wakili Paul Gicheru akaweza kujipata kwa hiyo kikangoni, na pia na wengine wengi ambao walijipata kwa hiyo kikangoni. Lakini kujipata kwa hiyo kikangoni, bila shaka ICC waliweza kutoa kibali cha kukamatwa kwa Paul Gicheru na washukiwa wengine wawili, ambapo hao washukiwa wengine wawili, mwingine nasikia alifariki, mwingine bado hajaweza kupatikana hadi wa leo. So Paul Gicheru aliweza kujitokeza, hiyo ni 2020, akaweza kujitokeza na akakuwa mwepesi 2020 ama 2021, akakuwa mwepesi akaweza kujiwasilisha kwa hii mahakama ya ICC. Kumbuka kibali cha kukamatwa kwake ilitolewa 2015. So baada ya miaka mitano alikuja akajitokeza, hiyo ni 2020, akaweza kujitokeza na kuweza kujiwasilisha mwenyewe kwa hiyo mahakama, ambapo aliondoka yeye na bibi yake wakaweza kuelekea kule Uholanzi na akaweza kujisalimisha mwenyewe. So alipojisalimisha mwenyewe, bila shaka mashtaka iliweza kuanza, na mashtaka ambayo ilikuwa inamkabili ni kuhusiana kutishia mashahidi, kujaribu kuhonga mashahidi wabadilishe ushahidi ama wajiondoe kwa ushahidi. Pia akaweza kushutumiwa ama kudaiwa kuwa alikuwa mwenye kujaribu kuvuruga mashahidi na kuwaua. So hiyo ndio baadhi ya mashtaka ambayo ilikuwa inamkabili kule mahakama ya Hague. Ndipo sasa wakati hapo baada ya hapo kesi iliweza kuanza, ushahidi ukatolewa, mwenyewe akajitetea akasema yeye hakuhusika popote. Bila shaka sasa hapo hiyo ni mwezi wa 7, hiyo kesi ikiweza kukamilika mwezi wa 7. So kwa sasa tulikuwa tunangojea tu kuhusu hiyo mahakama iweze kutoa uamuzi kamili kama Gicheru ako na kesi ya kujibu ama hana, alipatikana na hatia ama ndio hivyo. So tulikuwa tunangojea hapo. Kungojea huko, hii wiki taifa inakuja kupokea habari za mshtuko kuwa Paul Gicheru aliweza kupatikana kwa nyumba yake pale Karen kama amefariki. Na kwa mujibu wa polisi walipata pofu ilikuwa kwa mdomo wake. Pia vile vile kuna kijana yake mdogo alikuwa na yeye, naye pia akapatwa na mshtuko akaweza kuanguka, na bila shaka akaweza kukimbizwa hospitalini na akaweza kutibiwa, ambapo hali yake ilikuwa mbaya zaidi. So sijui ni kutokana na hiyo mshtuko ama ni nini. Kabla tuweze kuangalia haya yote, nataka tu niweze kuwakumbusha, tafadhali chukua muda wako dakika moja mbili, subscribe hii channel kama ni mara yako ya kwanza kutazama, na bila shaka itakuwa ni vizuri zaidi. Na pia vile vile kumbuka hapo chini, click hiyo bell pale chini, click hiyo bell, ndipo sasa tunapotupia makala mengine YouTube itakuwa yenye kukufahamisha, kwa sababu tutakuwa tukiupload video hivi na kuletea notification ya kukuonesha tumeupload video nyingine, then utakuwa wa kwanza kuweza kuitazama. Na wale ambao wameweza kusubscribe, nashukuru sana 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 kwa kuweza kusubscribe. Mungu aweze kuwabariki, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kuweza kusupport hii channel, ambapo hii channel inaangazia uchambuzi wa kina na haiegemei mambo ya propaganda. So mama ya Paul Gicheru ameweza kujitokeza kimasomaso na akaweza kujitosa kwa hii maongezi yenye inaweza kuendelea kuhusiana na kifo cha mwanawe, na ameweza kujitokeza tu kimasomaso na kuongea na waandishi wa habari na kuweza kuelezea moja mbili tatu kuhusiana na mwanawe Paul Gicheru na uhusiano wa mwanawe na Paul Gicheru na yeye mwenyewe na bibi wake, bibi ya Paul Gicheru. So kutokana na hiyo, huyu mama ametaka tu polisi Sawa na madaktari waweze kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kujua chanzo cha kifo cha mwanawe, kwa sababu yeye mwenyewe anahisi sio kama vile ni kifo tu cha kawaida, manake hakuwa mgonjwa. So anajaribu kusema hakuwa mgonjwa, so ni kifo chenye ameweza kupokea kwa mshtuko zaidi. So yeye anataka uchunguzi wa kina uweze kufanywa, kama ni postmortem iweze kufanywa ili waweze kuchukua chembe chembe, waweze kujua ni kipi kilijiri kwa kifo cha mwanawe, kwa sababu yeye anahisi kila Jumapili amekuwa akiongea na mwanawe ako sawa. Hata Jumatatu hii aliweza kumpigia simu na kuweza kuongea naye. So anataka uchunguzi wa kina ufanyike kabisa kabisa. Pia vile vile kwa mujibu wa mama yake Paul Gicheru, anaweza kusema kuwa huyu Paul Gicheru aliweza kuoa kwa familia mbaya sana. Alioa bibi mbaya kabisa kwa mujibu wa mamake. Anasema aliweza kuoa kwa familia mbaya na huyu bibi ya Paul Gicheru bila shaka yeye ndio mshukiwa mkuu mwenye aliweza kutekeleza hicho kitendo cha kumuua mwanawe ambaye ni Paul Gicheru. So hiyo ni kwa mujibu wa mama yake, ameweza kuambia hivyo waandishi wa habari. Na pia vile vile mama yake anaweza kudai kuwa yeye alionywa pale mwanzoni kuwa asiruhusu mwanawe Paul Gicheru aweze kuoa huyu bibi. Aliweza kuonywa kitambo, lakini yeye hakutaka kuingilia wapendanao. Kumbuka, unajua mambo ya wawili wenyewe wanajuana, so yeye hakutaka kuingilia hiyo uhusiano ya mwanawe. So yeye akasema kama wamependana basi wacha waoane, lakini alionywa kitambo akasema hiyo familia sio mzuri kabisa, huyo bibi sio mzuri. Pia mama yake ameweza kudokeza kuwa na kudai kuwa huyo bibi hakuwa bibi mzuri kabisa kulingana na clan yake. Clan ya kina au clan ya huyo bibi, clan yao sio watu wa kuishi na wazee. Yaani hiyo clan inajulikana kuwa sio watu wa kuishi na bibi. Na mara mingi hiyo clan wanauanga mabwana zao. Sababu wanasema huyu bibi anatoka kule Nyeri. So vile huyu bibi anatoka kule Nyeri na hiyo clan yao ya kina huyo bibi sio ya kukaa na bwana, ni ya kuua bwana. Na akaweza kusisitiza kuwa unapooa bibi tafadhali angalia jinsi hiyo familia iko, huyu bibi ako aje, clan yao ni gani, kwa sababu kuna mabibi zingine wengine unaoa ndio hivyo wanakuja wanakuwa hao ndio chanzo ya wewe kusambaratika ama kuimarika zaidi. So akajaribu kusema clan ya kina hao bibi haikuwa clan mzuri kabisa. So pia vile vile akaweza kusema mwanawe Paul Gicheru hakukuwa mwenye kukunywa pombe, hakuwa anabugia pombe, lakini huyu bibi aliweza kumfanya nini? Aliweza kumfunza na akaweza kumfunza pombe, na mwanawe Paul Gicheru akawa mwenye kubugia pombe. Kila akimpigia simu sometimes anapata amebugia pombe, hata amekuwa mwenye haeleweki kabisa, haeleweki. Pia huyu mama anazidi kueleza kuwa yeye mwenyewe ni Mkristo, amelea watoto wake ndani ya Ukristo, pia ako na watoto wake kadhaa ni pastors. So hao mandugu wa Paul Gicheru, wale pastor walijaribu kumwambia Paul Gicheru awache pombe na akuwe mtu mzuri, lakini bila shaka akasema nimewacha, lakini bado akawa ndio mwenye kulewa zaidi. So ukiangalia hapo mama anasema, kumbuka Paul Gicheru amekuwa akiishi kaunti ya Uasin Gishu na mama yake huko ndio walikulia, walikuwa wakiishi Uasin Gishu. Paul Gicheru aliweza kusoma Kapsabet Boys penye William Ruto rais wa sasa alikuwa anasoma, walisoma naye, alikuwa classmate wake. Na pia baada ya hapo, yani wako na uhusiano wa kimuda mrefu na Paul, between Paul Gicheru na William Ruto wamekuwa na uhusiano wa jadi sana. So wanajuana kwa sababu walisoma shule moja. Gicheru amekuwa akiishi Eldoret, Uasin Gishu County, na mama yake huko ndio walikulia, so wanafahamiana zaidi. So wakati wanafahamiana hivyo zaidi ni urafiki wa jadi. So mama yake pia ameweza kutoa madai mengine mazito zaidi, akaweza kusema kuwa yeye huyu bibi wa Paul Gicheru aliweza kumfanya nini? Aliweza kumpea soda, alipea mama ya Gicheru soda. Huyu mama aliweza kumpea soda, na hiyo soda bila shaka aliweza kuweka sumu ndani. So huyu mama anatoa madai mazito kuwa bibi ya Paul Gicheru karibu aweze kummaliza, alimwekea sumu huyu mama karibu akufe. Baada ya hapo huyu mama hata akijaribu kutaka yani sasa baada ya hapo amekuwa makini sana na kuhusiana na huyu mwanamke, na pia akuwa mwenye kukunywa chai ovyo ovyo, soda ovyo ovyo, yani tangu hiyo wakati amekuwa na uoga zaidi. So ni kumaanisha huyu mama alitabiri kifo cha Paul Gicheru hapo zamani, lakini Paul Gicheru hapo alikuwa mwenye kupuuza. Hata huyu mama alijaribu kumuonya na huyu mwanamke, kumjaribu kumguide awachane na huyu mwanamke, yani ajiadhari naye, lakini Paul Gicheru aliweza kufumbia macho. So ni kumaanisha huyu mama aliona kifo cha Paul Gicheru hapo zamani, na pia aliamini kuwa huyu mwanamke ndiye atakuwa mwenye kukatiza maisha ya Paul Gicheru. Paul Gicheru atakuwa mwenye kupoteza maisha ya mwanawe kulingana na mama yake alikuwa akiambia waandishi wa habari. Pia huyu mama anazidi kudokeza kuwa huyu mama anajaribu, anasema yeye hawezi laumu mtu kutoka nje. Hakuna mtu kutoka nje ametoka tu na akaua mwanawe. Hapana. Mwenye ameua mwanawe ama chanzo cha kifo cha mwanawe bila shaka ni mke wake.
Mke wa Paul Gicheru ndio chanzo cha kifo cha mwanawe, yeye ndiye amekatiza maisha ya mwanawe, kwa sababu Paul Gicheru hawezi kujitia kitanzi. Kwa nini? Kwa sababu kama alijisalimisha mwenyewe huko kwa hiari ICC, akahudhuria hizo kesi, akakaa huko, bila shaka akarudi Kenya hapa. So ukijaribu kuangalia vizuri hapa, yeye mama analaumu, na unajua labda kuna watu wengine walitumia huyu bibi wake ili kumaliza huyu mama. Na unajua wengine huku wamekuwa wakijaribu kueneza uvumi, oh, ni mtu fulani anajaribu kuua, kujaribu kuua na kumaliza ushahidi, oh, sijui nini. So lakini kwa mujibu wa mama yake, mama yake anasema alaumu mtu yoyote wa nje. Bila shaka bibi ya Paul Gicheru ndio wa kulaumiwa, yeye ndiye mwenye kuua mwanawe. So mama yake anajaribu na unajua mama yake anapoongea hivi, bila shaka mambo matamshi ya mama yake bila shaka ndio tutafuata. Wachana na ile nyingine, oh, mwingine anaua kumaliza ushahidi. Mama yake sasa ndio ako na ukweli wote kuhusiana na kifo kinachozunguka mwanawe Paul Gicheru. So mama yake ametoka tu, amejitokeza tu kimasomaso na kuweza kuelezea hivyo. Lakini mbona tuandike na wino ama tuandike na mate na wino upo? Wacha tumsikize huyu mama akizungumzia kifo cha mwanawe. Na kabla tusikie hiyo, labda naweza sema hivi, serikali ya Kenya inafaa ijaribu iimarishe hiyo kitengo cha witness protection. Witness protection inafaa iangaziwe pakubwa zaidi. Na pia mimi nalaumu ICC. ICC kama walijua maisha ya Paul Gicheru itaweza kuwa taabani, bila shaka wangemwacha kae na yeye huko hivyo ili kumlinda zaidi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiungo muhimu kwa hii kesi. Kumbuka hii kesi ndio ilikuwa ikimkabili Rais William Ruto, lakini ikaweza kukamilika. Lakini iliweza kusitishwa yenye uchunguzi, kama bado ushahidi ungepatikana, bila shaka hiyo kesi ingeweza kuendelea. Na kutokana na hii tumeona hata miezi mbili imepita. Miezi mbili sasa imepita, kuna mshahidi mwingine mwenye alikuwa mwalimu kule kaunti ya Kakamega. Huyo mshahidi ingefaa aende ashuhudie ama atoe ushahidi wake kule Hague ama ICC, aweze kutoa ushahidi wake kuhusiana na hii kesi ya Paul Gicheru. Na bila shaka huyo mshahidi alikuwa mwalimu kule Kakamega. So wakati alikuwa anasafiri tu hivi, walikuja wakapata amekufa kando ya pikipiki yake. Alikuwa na pikipiki, kando ya pikipiki yake ameweza kufariki hivyo. So ukijaribu kuangalia hivi, na kuna mashahidi wengi wameweza kukufa. Nakumbuka Yebei na wengine wengi waliweza kukufa. Hii kesi imeweza kumaliza witness wengi na Wakenya wengi zaidi. So ukijaribu kuangalia hii kesi ni dirisha tosha hapa Kenya, sawa na hata huko ICC, witness protection haina nguvu zaidi. So tafadhali inafaa witness protection iweze kuimarishwa zaidi, kwa sababu kama ingekuwa imeimarishwa Paul Gicheru angeweza kufariki. Hebu tumsikize mama yake.
Mimi nataka apelekwa apasuliwe, waone ni nini. Kwa maana mtu anaanguka tu bure hivyo, sio rahisi. Sio rahisi. Na kukua mgonjwa sio rahisi. Kuna kitu alipewa. Na ninajua atasema asipasuliwe. La, ni sumu. Hata nilimpigia juzi. Nikamwambia kumbe ulichukua mtoto yangu Eldoret ukauwe. Kwa maana nimeona wengi wameshikwa na raha. Ndio nasikia ripoti ya asubuhi, jirani huyu ni bibi gani hawezi kupiga simu aniambie mtoto ameenda. Kwaja hata nini huyu mtoto yake kijana, wanawacha mtu anaanguka. Huyu kijana sijui anaitwa Njoroge. Sijui aliona baba ameanguka naye akaanguka. Mama hakuna, ametoroka, anajua kenye amefanya kitu. Mimi nimeokoka na nilizaliwa peke yangu na nitarudi peke yangu. Kwa hivyo wacha afanye kenye aliona, na nimeamini watu ya Nyeri ni wabaya. Bure kabisa. Unajua tukikuja kutoa yeye rejesho, guka yake aliniambia ati huyo msichana alikuwa anatokea kwa dirisha. Akaniambia kijana yako ameoa mtoto. Nikamwambia mimi siwezi ingilia. Mahali walijuana mimi sikujua. Hii watoto niliwalelea Nandi, mahali inaitwa Seria. Huyo mtoto hakukuwa na neno. Kwanza tulikuwa na watu wakarimu sana. Sikukuwa nikinunua maziwa. Mimi ni mtu ya kanisa. Kila kitu wananisaidia. Si unasikia baba alienda huko? Ndio alipeleka hiyo sumu. Wana ng'ombe ya Paulo 200. Ndugu yake ndio anakalia. Wakatoa nini? Walitoa ndugu ya Paulo, yeye ndio alijenga hapa. Unajua alikuwa na kazi nyingi. Siku ile alishida hiki.
Ndio alijenga hii ploti. Hata na ingine amemwaga mawe, alitaka kuja jenga ghorofa. Si unaona shetani vile anafanya?
Okay, mama.
Unaona sasa? Mimi nakwambia hii mabibi mnaoa, angalianga boma kwanza. Ujue huyu anatoka boma gani, ni wa ukoo gani, ndio ukae na yeye. Kwa maana guka yake aliniambia ameoa muoto. Bibi yake anampeanga tembo. Na kuna siku mwezi ile iliisha, mi sikosi kupiga Jumapili, nauliza mko aje, mnakaaje? Nikasikia hata kuongea aongei, amelewa chakari. Ndio nikawacha yake sasa, nikapigia bibi, akakataa kuchukua. Najua mi ni serious. Nikampigia tena, akakataa. Nikampea dakika 30. Nikamwambia hiyo alishukua, hata yeye alikuwa mlevi. Nikamwambia mnajua Peter alisema hataki tembo. Na wewe mama Kamau, tangu kuja Rogoni piu, nilikwambia usilete tembo kwa boma yangu. Akaniambia sio mimi, uliza yeye. Nikamwambia nitakuuliza wewe, ndio ulitoka na yeye Eldoret. Kama unataka kuua, ua. Nikamuuliza kwani Paulo ni nini? Wewe mgonjwa? Si nilikwambia uache tembo, baba alikataa. Akaniambia sawa, hata tulikuwa na huyo ndugu yake. Huyu alikuwa anakuja kuniona. Nikamwambia usiwe hai, usikunywe tembo kama Paulo. Na ukikaa na bibi asikwambie ukunywe tembo, ni laana. Laana ni kali. Sema wanakuja sasa, wacha tu elewa kwa kanisa. Kwa hivyo ninaona huyu baba ya huyu mama
ICC kwa mambo ya kesi. Ni nini ilikuwa unafikiria wakati ulikuwa unaomba?
kwanza hiyo siku lala hiyo, nilipiga simu kwa kila moja watoto yangu, mmoja ni pastor, hata atakuja kesho. Akaniambia mama, nitaenda mlimani Kirikiri. Wote walienda na wakafunga, na nikawaambia msituke, Mungu ako na kuna sababu. Hakuna kitu inafanyika bila sababu, kuna sababu. Hata mimi niliwekwa kwa soda sumu. Kama mtoto mmoja wa Nakuru angekuwa hapa angesurudia. Alifika tu tukaongea tukaongea, nikamuuliza hata sikukaa kwa nyumba, mi tulikaa hapo nje na waskari. Akasema hata mimi nakuja kukaa hapo. Akaniuliza ukunywi chai? Nikikumbuka ile soda mi hata maji sikunywi, nimekula kwa njia. Paulo hakukuwa mgonjwa, hata made si tuliongea naye, nilijua shida yake ni tembo, na hata nikaita nini mtoto ya shangazi yake wako Kamkuji, nikamwambia Peter, ile maneno nasikia huko juu sio mzuri. Paulo anakunywa tembo na nimemkataza asikie. Kuuliza huyo bibi akasema mi si mimi nilimpea, yeye mwenyewe alikunywa. Hii watoto yangu nililea peke yangu, na sikukuwa peke yangu, nilikuwa na Mungu na ndio ananisimamia. Alinipenda hata anaambia wanyamasani mi najua mama hawezi lala bila kusema eh? We, shetani ana maneno, wacha akae, wacha alale.